Kitabu cha Mathayo sura ya 28, neno la Mungu linasema, hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomuona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao wakisema, salamu. Wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa. Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 kinazungumzia habari ya kufufuka kwa Yesu. Na siku ya leo tunaenda kufanya maombi ya kushinda uzushi. Baada ya Yesu kufufuka, maandiko yanatuambia malaika alitokea pale kaburini, na wale askari waliopewa kazi ya kulinda kaburi walizimia walipomuona. Kwa lugha nyingine, wale askari walikuwa ni watu wa kwanza kujua ukweli kwamba Yesu amefufuka. Lakini baadaye wakaja wakapewa hela ili wasambaze habari za uongo kwamba Yesu hajafufuka, ila wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba. Na maandiko yanatuambia namna ambavyo ule uzushi ulikuwa na nguvu kiasi ambacho mpaka leo hii kuna Wayahudi hawaamini kama Yesu alifufuka. Sasa uzushi ni taarifa ya uongo inayosemwa kuhusu mtu au tukio. Uzushi ni habari ya kutunga yenye lengo la kuchafua sifa ya mtu. Uzushi ni taarifa za uongo zenye lengo la kumfanya mtu apoteze kibali mbele za watu. Uzushi ni taarifa za uongo zenye lengo la kuharibu maisha ya mtu. Uzushi ni taarifa za uongo zinazoaminika kuliko ukweli, kwa sababu shetani anakuwa nyuma yake. Na ndio maana ukizushiwa jambo baya, hata wale waliokuwa wanakuamini hawakuamini tena. Hata wale waliokuwa wanakuheshimu hawakuheshimu tena. Inakuwa hivyo kwa sababu anayesimamia uzushi ni shetani mwenyewe, na yeye ni baba wa uongo. Na ndio maana unaweza kuona taarifa za uongo zinaaminika kuliko taarifa za kweli. Sasa hiyo ni kazi ya shetani, kuhakikisha watu wanaamini uongo uliosemwa juu ya maisha yako. Na watu wengi wameumizwa na uzushi katika maisha yao. Kuna watu wamepoteza nafasi muhimu kwa sababu ya uzushi. Kuna watu ndoa zao zimevunjika kwa sababu ya uzushi. Kuna familia zimeharibika kwa sababu ya uzushi. Kuna biashara zimekufa kwa sababu ya uzushi. Kuna ndugu wametengana kwa sababu ya uzushi. Kuna watu wameumizana kwa sababu ya uzushi.
Na shetani anapotaka kufanikisha jambo lake, yupo tayari kutumia nguvu ya pesa kama alivyofanya kwa hawa askari waliokuwa wakilinda kaburi la Yesu. Shetani anapotaka kuhakikisha unaanguka, yupo tayari kufanya chochote kinachowezekana ili watu waamini taarifa za uongo zilizosemwa dhidi yako. Wapo watakaopewa pesa ili waamini kwamba wewe ni mtu mbaya. Wapo watakaopewa pesa ili waamini kwamba wewe ni mtu usiyefaa kwenye jamii. Kuna wakati shetani anaweza kuinua mashahidi wa uongo na wakaongea uongo kuhusu wewe na kila mtu akawaamini. Shetani anaweza kutumia nguvu alionayo kuhakikisha anasambaza habari mbaya kuhusu wewe mpaka ukakosa ujasiri wa kutoka nje. Na kwa bahati mbaya sana, dunia tunayoishi inahukumu kwa kusikiliza upande mmoja. Ile hekima ya Sulemani ya kusikiliza pande mbili kabla ya kutoa hukumu haipo tena siku hizi. Anayekuwa wa kwanza kushtaki ndiye anayeonekana ana haki, na dunia itamuunga mkono hata kama anachosema ni uongo. Sasa neno la Mungu linasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mahali popote ambapo umezushiwa maneno ya uongo na ukaaibika, Yesu ndiye kweli na atakushindia. Mahali popote ambapo umechafuliwa kwa maneno ya uongo, Yesu ndiye kweli, atakusafisha kwa damu yake. Mahali popote ambapo pesa imetumika kukuchafua na kukuharibia sifa, Yesu ndiye kweli na damu yake ina thamani kuliko fedha zilizotolewa na watesi wako. Kwa hiyo atakusafisha kwa damu yake na ataondoa nguvu ya Mamon inayotumia fedha kukuchafua. Mahali popote ambapo watu walipigwa upofu kwa sababu ya uzushi na wakaanza kukuona ni mtu mbaya usiyefaa, Yesu ni mtetezi wako na wakili wako, na ataingilia kati maisha yako na kukupa iliyo haki yako. Mahali popote ambapo uliaibika kwa sababu ya taarifa za uongo, Yesu atakupa heshima na atakurejeshea utukufu mara mbili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaomba ufunike macho yako, alafu anza kutafakari. Ni jambo gani umewahi kuzushiwa na likaleta madhara kwenye maisha yako? Inawezekana ni kwenye familia yako. Kuna maneno ya uzushi yalisemwa kuhusu wewe na yakakuumiza na kukufanya uonekane hufai. Inawezekana ni mahali unapoishi, au inawezekana ni kwenye eneo lako la kazi. Kuna uzushi umetokea na watu wakaamini kilichosemwa dhidi yako na hukupata mtu wa kuwa upande wako. Unisikilize, Yesu yupo upande wako. Hata kama hakuna anayekuamini, Yesu yupo upande wako. Uongo ni uongo hata kama kila mtu anauamini, na ukweli ni ukweli hata kama hakuna anayeuamini. Na ninachojua ni kwamba uongo haudumu, lakini kweli itadumu milele. Na Yesu atakushindia na kukuvusha. Usiangalie aibu uliyoipata, usiangalie ulivyopoteza, muangalie Yesu. Ninachokushauri, ukiona unazushiwa uongo, nyamaza, usijitetee. Acha Mungu akutetee mwenyewe. Yesu aliposingiziwa uongo, maandiko anasema hakujibu neno. Na wewe nakushauri, ukisikia unazushiwa jambo la uongo, kaa kimya. Acha Mungu akupiganie, na hakika atakupigania na kukuheshimisha. Na ninataka tupate nafasi ya kuomba hapa, ili Mungu akuponye majeraha yote uliopata kwa kuzushiwa uongo na akurudishie heshima yako kwa utukufu wa jina lake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama upo tayari, omba pamoja na mimi maombi haya na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kunipa kibali na neema ya kusoma neno lako. Moyo wangu umefurahishwa na maagizo yako. Nafsi yangu imepokea sheria zako. Sina cha kukurudishia kwa ukarimu ulionitendea kwenye maisha yangu, lakini ninakupa moyo wangu na maisha yangu. Mungu uliye hai, nakuomba unisamee dhambi zangu na makosa yangu. Unirehemu Bwana sawasawa na wingi wa rehema zako. Unisikie sauti yangu nikuombapo, na unifutie maovu na makosa yangu yote. Maisha yangu yapo wazi machoni pako, wala siwezi kukuficha dhambi zangu.
Ninaomba unisamehe na kuniondolea hatia zote. Ninaomba unisamehe na kuniondolea uchafu wote. Ninaomba damu ya Yesu initakase na kuniweka safi mbele zako. Ninaomba damu ya Yesu inipe uhalali wa kusogea patakatifu pako. Maana mimi ni muhitaji na nina kiu na msaada wako. Wewe ni Mungu usiyedharau machozi ya watu wako. Ninaomba unisaidie siku ya leo. Ninaomba unitetee siku ya leo. Ninaomba unipiganie siku ya leo. Na mimi ninawasamehe watu walionikosea. Ninawasamehe na wote walionifanya nikutende dhambi. Ninawasamehe na kuwaachilia ndani ya moyo wangu. Ninawasamehe na kuwaachilia ndani ya nafsi yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba uniumbie moyo safi, ili njia zangu zipendezwe na wewe. Ninaomba uniumbie moyo safi, ili maisha yangu yakupendeze wewe siku zote. Niondolee udhaifu unaoweza kunizuia nisipate msaada wako. Niondolee udhaifu unaoweza kunizuia nisikuone wewe. Baba wa rehema, ninahitaji uniguse siku ya leo. Ninaomba usiniache adui zangu wanishinde. Ninaomba usimame upande wangu, unitetee na kunipigania. Maana bila sababu wamenitamkia maneno mabaya. Bila sababu wamenizushia mabaya. Na wewe ni Mungu unayependezwa na haki. Wewe ni Mungu unayependezwa na kweli. Ninaomba uniokoe na watu wabaya. Ninaomba uniepushe na mikono ya watenda mabaya wanaoitafuta nafsi yangu. Ninajikabidhi kwenye mikono yako. Ninajikabidhi kwenye uwepo wako. Ninaomba neema yako inibebe na kunitetea. Ninaomba rehema zako ziambatane na mimi. Ninaomba ukaniepushe na midomo ya adui zangu wanaoninenea mabaya. Ninaomba uniokoe na maneno ya uzushi yanayosemwa dhidi yangu. Mungu uliye hai, mimi ni mtoto wako. Unaujua moyo wangu na sina jambo la kuficha mbele zako. Unayajua maisha yangu na sina jambo la kuficha mbele zako. Ninaomba usimame upande wangu unitetee. Ninaomba usimame upande wangu na unipiganie. Maana wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Wanaoninenea mabaya na kutafuta anguko langu ni wengi Bwana. Lakini mimi najikabidhi kwako kwa sababu msaada wangu ni wewe. Najikabidhi kwako kwa sababu tegemeo langu ni wewe. Ninaomba uniponye na unitoe kwenye mikono yao wanaonichukia. Ninaomba uniponye na uniokoe na wote wanaonitakia mabaya. Ninakukimbilia wewe, ninaomba uihifadhi nafsi yangu. Ninaomba unilinde kama mboni ya jicho lako. Ninaomba unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Maana adui zangu wananitafuta usiku na mchana. Kiu yao ni kuniona nimepotea. Kiu yao ni kuniona nimeangamia. Mungu, ninaomba usimame na unitetee. Mungu, ninaomba usimame na unishindie. Pigana nao wanaopigana na mimi. Teta nao wanaoteta na mimi. Maana ulisema kwenye neno lako kwamba kisasi ni juu yako, wewe utanilipia. Mungu, ninaomba unilipie kisasi. Mungu, ninaomba unilipie kisasi. Ninaomba unilipie Bwana. Ninaomba unilipie Bwana. Ninaomba unilipie Bwana. Wote wanaotafuta kuangamiza nafsi yangu wasifanikiwe kwa jina la Yesu. Wote wanaotaka kudhuru maisha yangu wasifanikiwe kwa jina la Yesu. Wote wanaoniwazia mabaya wasifanikiwe kwa jina la Yesu. Njia wanazotumia kuwinda maisha yangu ziwe giza kwa jina la Yesu. Hatua wanazopiga kunifuatilia ziwe utelezi kwa jina la Yesu.
Mipango yao iwaharibikie na kuwarudia kwa jina la Yesu. Hila zao za kunidhuru ziwarudie wao kwa jina la Yesu. Maneno ya laana wanayonitamkia yawarudie wao wenyewe kwa jina la Yesu. Maneno ya uongo wanayonizushia yasifanikiwe kwa jina la Yesu. Nguvu wanayotumia kuniangamiza ishindwe kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, mwaga ghadhabu yako juu yao na hasira yako iwapate wote wanaowinda maisha yangu. Natumia damu ya Yesu kama silaha ya ushindi wangu katika ulimwengu wa roho. Natumia damu ya Yesu kama silaha ya ushindi wangu katika maisha. Napeleka damu ya Yesu iende kila mahali nilipozushiwa maneno ya uongo. Napeleka damu ya Yesu iende kila mahali jina langu lilipotajwa kwa uongo. Kwa nguvu na uweza wa damu ya Yesu, nafuta maneno yote ya uongo yaliyosemwa dhidi yangu. Nafuta maneno yote ya uongo yaliyohusishwa na maisha yangu. Nayafuta kwa damu ya Yesu. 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 Nashinda nguvu ya kiroho inayosimama nyuma ya uzushi uliotolewa dhidi yangu. Nafunga nguvu za giza zinazohusika kuchafua maisha yangu kwa uongo. Nazifunga na kuzipiga kwa jina la Yesu. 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 Pepo wa uongo, toka, achia jina langu. Toka, achia jina langu. Toka, achia jina langu. Pepo wa uongo, toka, achia maisha yangu. Toka, achia maisha yangu. Toka, achia maisha yangu. Toka, achia maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Napiga roho za uzushi zinazotenda kazi kwa siri ili kunichafua. Nazipiga na kuzisambaratisha kwa jina la Yesu. Nazipiga na kuzisambaratisha kwa jina la Yesu. Nazipiga na kuzisambaratisha kwa jina la Yesu. Nang'oa mapando ya uzushi kwenye familia yangu. Nang'oa mapando ya uzushi kwenye ukoo wangu. Nayang'oa na kuyateketeza kwa moto wa Mungu ulao. Nayang'oa na kuyateketeza kwa moto wa Mungu ulao. Nayang'oa na kuyateketeza kwa moto wa Mungu ulao. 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 Nashinda roho ya kuaibika inayowinda maisha yangu. Nashinda roho ya kuaibika inayotafuta anguko langu. Naishinda kwa jina la Yesu. Naishinda kwa jina la Yesu. Naishinda kwa jina la Yesu. Sitoaibika kwa jina la Yesu. Sitoaibika kwa jina la Yesu. Sitoaibika kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nashinda kila upinzani unaosimama mbele yangu kunikwamisha. Nashinda kila upinzani unaosimama mbele yangu kuniangamiza. Naushinda kwa damu ya Yesu. Naushinda kwa damu ya Yesu. Naushinda kwa damu ya Yesu. Nafungua milango ya ushindi iliyofungwa kwa sababu ya uzushi. Nafungua milango ya mafanikio iliyofungwa kwa sababu ya uzushi. Naifungua kwa jina la Yesu. Naifungua kwa jina la Yesu. Nasimama kwenye kweli ya neno la Mungu kama silaha. Nasimama kwenye kweli ya neno la Mungu kama silaha. Nashinda nguvu ya uongo iliyosambaa dhidi yangu. Nashinda nguvu ya uongo iliyoaminiwa na watu dhidi yangu. Naishinda kwa kweli ya Kristo. Naishinda kwa kweli ya Kristo. Naishinda kwa kweli ya Kristo. Naishinda kwa jina la Yesu. Naishinda kwa jina la Yesu. Naishinda kwa jina la Yesu. Navunja misingi ya uharibifu inayosimama dhidi yangu. Navunja misingi ya uharibifu inayowinda maisha yangu kwa uongo. Naishinda kwa jina la Yesu. Naishinda kwa jina la Yesu.
Naishinda kwa jina la Yesu. Navunja ngome za uongo zilizojengwa kwa kutumia jina langu. Navunja ngome za uongo zilizojengwa kwa kutumia maisha yangu. Nazivunja kwa jina la Yesu. Nazivunja kwa jina la Yesu. Nazivunja kwa jina la Yesu. Ninaamuru zivunjike kwa jina la Yesu. Ninaamuru zivunjike kwa jina la Yesu. Ninaamuru zivunjike kwa jina la Yesu. Zivunjike, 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 zivunjike kwa jina la Yesu. Nafuta madhara ya uzushi yanayofuatilia maisha yangu. Nayafuta kwa damu ya Yesu. Nayafuta kwa damu ya Yesu. Nayafuta kwa damu ya Yesu. Narudisha kibali changu kilichopotea kwa damu ya Yesu. Narudisha heshima yangu iliyopotea kwa damu ya Yesu. Narudisha amani yangu iliyopotea kwa damu ya Yesu. Napaka damu ya Yesu kwenye paji la uso wangu. Napaka damu ya Yesu kwenye paji la uso wangu. Nuru ya Yesu iangaze kwenye maisha yangu. Amani ya Yesu iangaze kwenye maisha yangu. Naachilia damu ya Yesu inene maneno mazuri kwa ajili yangu. Naachilia damu ya Yesu inene mema kwa ajili yangu mbele za watu. Naachilia damu ya Yesu inene mema mbele zangu mahali popote niendapo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nami natangaza ya kwamba sitoaibika, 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 sitorudi nyuma, sitoangamia, sitashindwa, kwa maana Yesu yupo upande wangu. Kwa maana Yesu ni mtetezi wangu na msaada wangu. Nitaishi kwa kuheshimiwa na watu wote. Maisha yangu yatakuwa na kibali kila mahali niendapo. Ninapendwa na Mungu na nitapendwa na wanadamu. Maana Yesu ameniokoa na kuniweka panapo nafasi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 28 yote. Na napenda kutumia nafasi hii kukupa hongera kwa kumaliza kusoma kitabu chote cha Mathayo. Si kwa nguvu wala kwa uweza wa kibinadamu, ila ni kwa neema ya Mungu. Ninakutia moyo katika Kristo Yesu. Endelea kufanya maombi tuliyoomba kwenye kitabu hiki cha Mathayo mpaka uone matokeo kwamba umevuka na kupata ushindi wako. Baada ya siku 7 tutaanza kusoma kitabu cha Luka. Kwa hiyo tumia hizi siku 7 kuomba tena na tena na tena mpaka uone matokeo. Na mimi nakuombea Yesu akushindie katika yote. Lakini kabla sijakuacha, nataka nikupe nafasi ya kuokoka. Ni siku ya mwisho tunayomaliza kitabu cha Mathayo, lakini iwe ni siku ya kwanza ya kutengeneza maisha yako na Yesu. Lakini inawezekana ulishaokoka na ukarudi nyuma na ukupata nafasi ya kutengeneza. Nataka nikupe nafasi ya kutengeneza na Yesu. Umpe Yesu aingie ndani ya maisha yako na afanike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kumbuka jambo hili kila wakati litakusaidia. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata ukifa leo, unaenda mbinguni. Hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kama upo tayari, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Asante kwa kuniwezesha kusoma kitabu chote cha Mathayo. Asante kwa kuniwezesha kufanya maombi kwa siku 28. Ninaomba unisamee dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako. Ninaomba damu ya Yesu initakase.
Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba uliondoe na kulifuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu ya milele. Ninaomba unitie nguvu shetani asinishinde. Ninaomba unitie nguvu majaribu yasinishinde. Yesu, ninaomba unikumbuke katika ufalme wako. Yesu, ninaomba utakaporudi kuchukua kanisa lako usiniache. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nisaidie niweze kuishi maisha matakatifu. Nisaidie kila siku nifanye yale mambo yanayokupendeza wewe. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Karibu katika ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana. Tuonane tena baada ya siku 7 tutakapoendelea kusoma kitabu cha Marko. Mungu akubariki sana. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda. Mshirikishe na mtu mwingine unayemjali, ambaye unajua anaweza akanufaika na kusaidika na usomaji huu wa Biblia kila siku pamoja na maombi. Mungu akubariki na kukutunza. Amen.